Timu ya taifa ya Tanzania bara maarufu kama Kilimanjaro Stars iliyopo nchini Kenya katika michuano ya kombe la CECAFA Senior Challenge Cup leo Jumatatu ya Desemba 11, 2017 imecheza mchezo wake wa kukamilisha ratiba wa michuano hiyo dhidi ya timu ya taifa ya Kenya ambao ndio wenyeji wa michuano hiyo kwa mwaka 2017. Kilimanjaro Stars leo imepoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Kenya ikiwa ni mchezo wake wa tatu kupoteza wa hatua ya makundi katika michezo yake minne, ikiwa imeambulia sare mchezo mmoja dhidi ya Libya na ikipoteza michezo mitatu iliyosalia. Afisa habari wa Simba Haji Manara ni miongoni mwa Watanzania ambao hawajafurahishwa na matokeo na performance ya Kilimanjaro Stars msimu huu katika michuano ya Challenge, na ameamua kuandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: Why always us? Tumerogwa na nani? Wapi tunakosea kama nchi? Hatuna talent au program? Nini tufanye ili kuepukana na fedheha hizi? Serikali, TFF, vilabu na wadau wote lazima tutafute suluhisho la aibu hii. Akamesheni pale waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe, na akamesheni pale official account ya shirikisho la soka Tanzania Tan Football. Hii ni Ayo TV Update. Usisahau kutembelea katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Snapchat ni kwa jina moja tu la Millard Ayo, na Ayo TV kwenye Twitter. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Mimi naitwa Rama Mwelondo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.